So bro, in short unajaribu kusemaje? Kenya imeanza kujiintroduce kwa history na nini boxing.
Yeah, Whatever Obinna is doing, yeah, he's doing a great job because boxing Kenya iko ishakufa.
Juu unajua zamani haikuwa.
But vile anafanya, he's trying to kuiamsha tena venye ilikuwa kitambo. Naona? Which is a good thing. Because juzi nikiwa on Instagram kuna jamaa fulani Mnigeria hapo. Jamaa very muscular bwana. Jamaa kuna nguvu. Jamaa shika watermelon hivi ni finye hivi mpaka inapasuka.
Nigeria.
Eh, alafu anibamba anasemaje? Oga Obinna ni mbaya.
Ni tofauti sana vile unafikiria.
Eh. Sawa. Unajua kila mtu ako na maoni yake. Unaona?
That guy anapiga kiki bro. Lazima kuonesha aje I have what it takes.
And what is he benefiting from kupiga hiyo kiki yote?
Umeelewa bro? In fact angalia nilisikia okay according to the story bro. Oga Obinna alikuwa ameisha.
Alikuwa?
Alikuwa ameisha.
Ameisha.
The person alikuja akainua Oga Obinna ni huyu demu wa Facebook. Yeah, kulingana na ma content zenye walikuja waka make together.
Alimuinua.
Umecheki? Alafu Oga Obinna through that angalia aka penetrate from there akafanya nini?
Now,
Akaanza hizi mastori zake bro.
What if
Content gani hii Oga Obinna alikuwa anatufanyia back then? Acha tuipatie bro.
What if
Oga
Bro, do you know how much Obinna gets paid kufanya advertisement? Akona rate card yake. Na rate card yake alionyesha time fulani few months ago. Kwanza alisema iko in dollars, hadi watu wakaanza kumuingilia sijui nini nini na nini. Rate card yake kuwa MC, anafanya MC pia unajua. Unaona? Anafanya MC same as kina nani kina Ofweneke. Unaona? And MC pia inampea pesa. Rate card yake inaanza na 4000 US dollars. Do you know how much 4000 US dollars is?
That's how much?
Acha nifanyie hesabu. Jana bwana kumekuwa na mechi za nini? Boxing. Unajua una habari.
Niko na habari. Si nani alifight?
Eh?
Huyu jamaa Arrow Bwoy alienda akafight.
Umesema uko na habari bro.
Niko na habari.
Hebu nieleze kinagaubaga ni kipi kilichotokea.
Ah, bro. Bana wewe bana bro uko mbali bana.
Nieleze kinagaubaga ni kipi kilichotokea bro.
Bro, si Arrow Bwoy alienda kufight bro.
Eh, alifight alafu.
Alifight.
Eh.
Si akavunjwa meno.
Ah? Alivunjwa meno?
Si ndio bro?
Alivunjwa meno literally ama alipigwa?
Alipigwa meno karibu itoke.
Lakini sasa unajua bro, Arrow Bwoy ni mwanamuziki bwana.
Bro,
Shakib yule jamaa ni boxer.
Ngoja. Shakib si ndio bado ni nini? Arrow Bwoy ama?
Bro, unajua tuna rekodi bro, unajua unajaibisha sasa.
Kuisha.
Unajua ishaanza kuroll pale.
Usharolisha?
Ah?
Hujaleta introduction bro.
Ah bro, ina noma. Itapatana mbele mbele. Ati Shakib ndo Arrow Bwoy.
Wewe ngoja. Arrow Bwoy alikuwa kwa nini kwa fight ama kwa?
Alikuwa.
Thank you. Alipigwa ama hakupigwa?
Alikuwa na fight na nani?
Alipigwa ama hakupigwa?
Alikuwa na fight na nani?
Sasa sikujua hapo nini.
Alikuwa na fight na Shakib.
Shakib.
Eh.
Si which means Shakib alishinda, si ndio?
Eh?
Shakib ndiye alishinda.
Shakib.
Shakib alishinda.
Eh. Eh.
Bro, sikuwatch by the way. I'm not that kind of nini.
No, no. Umejulia wapi hiyo news sasa?
Yeah. Bro, nimeamka tu asubuhi.
Ndio maana niliposema najua huna habari.
Bro, I'm suffering.
Unaona?
Sijuangi napenda nini by the way maisha.
Eh.
Makabati tu.
Sasa kumekuwa na fight jana. Si akina Shakib peke yake. Kumekuwa na various fighters. Unaona?
Na kina nani walitokelezea?
Na nani?
Hao walikuwa wanaitwa Vurugu hao jamaa. Walitokelezea?
Ah. So kuna mwenye alikuja tu kuangalia, walikuja kuangalia tu. Kuna ingine December washa announce.
So bro, in short unajaribu kusemaje? Kenya imeanza kujiintroduce kwa history na nini boxing. Juu unajua zamani haikuwa.
Yeah, Whatever Obinna is doing, yeah, he's doing a great job because boxing Kenya iko ishakufa. But vile anafanya he's trying to kuiamsha tena venye ilikuwa kitambo. Unaona? Which is a good thing. Because juzi nikiwa on Instagram kuna jamaa fulani Mnigeria hapo. Jamaa very muscular bwana. Jamaa kuna nguvu. Jamaa shika watermelon hivi ni finye hivi mpaka inapasuka.
Nigeria.
Eh, alafu anibamba anasemaje? Oga Obinna ni mbaya. Wacha nikutafutie hiyo kitu sijui azaipata. Niliangalia ile simu nyingine yenye nashuta hapo hivi. Unaona? Ile one slang ya Kenya hii ya ni mbaya.
Ni mbaya. Eh.
Eh, ndio alikuwa ameishika. Sasa sijui ameambiwa meaning yake ni nini ama nisielewi. Nacheki. Eh, wala sijui kama naipata kwa watch history mazi. Hii simu yangu nayo inafanya na ushenzi fulani. Unaona? Sasa anasema anataka kupigana nani? Na Mbavu Destroyer.
Huyo jamaa.
Eh, huyu jamaa ataua Mbavu Destroyer. Unajua Mbavu Destroyer si boxer pia.
Si hata the other time si nani Mbavu alishindwa.
Eh, yule jamaa si boxer, yule ni entertainer tu. Piga mdomo. Tunacheki hata jana vile alikuja kwa nini? Ah, hukuangalia.
Sikuwatch.
Alikuja kwa nini? Kwa hiyo ring. Nikasema nataka kupigana na nani? Na Somali boxer.
Walimkataza?
Ah, so ilikuwa imepangwa tu wafanye ile hyping hyping nini na nini, alafu Obinna tokezea aseme sasa siku fulani wakati fulani mtapigana nyinyi sasa. Unaona? So ndo watu wakuwe eager kungojea.
Ngojea hiyo nini?
Eh, unacheki.
Hiyo
Eh. Sasa hivyo ndio ilikuwa.
But this guy is making money.
Nani?
Obinna.
Obinna ya ana make chunk yake.
Kwa sababu
Lakini wale ambao wana fight ndo wana make zaidi.
Hapana. Do you know that Oga Obinna is the boss? Hao watu wakishamaliza kufight, pesa nani anawalipa?
Sasa ndio anatoa pesa yake.
Hapana, si pesa siendi na collect.
Ah.
Kuna zile beatings zinafanywa, bro.
Sasa kumekuwa na kesi juzi. Hata Sonya huyu nani Mbavu Destroyer, not Mbavu Destroyer, huyu Majembe.
Majembe.
Alikuwa fight na nani?
Self fighting na Mbavu. Kwa vurugu ama Oh, hiyo jana.
Nasema yeye jana. Eh, alikuwa fight but alijitoa.
Alifight?
Unaona? Eh, the thing was nini? Mbona najaribu look for ways naweza kuambia hiyo story ndio uelewe vizuri, unaona? Eh, unajua kwa mfano, for example, ukiwa na gari na mimi niko na services wana offer na kuna watu wanahitaji services zangu, unaona? Services zangu kuzioffer lazima niko na transport.
So lazima utanikujia.
Unaona? Wewe upate watu wanataka hizo services zangu, utakuja kwangu, si ndio?
Kuja kuchukua gari.
Unaambia, "Eh, Johnny, kuna wase fulani wanataka services zako."
Nataka services zako.
Unaona? Mimi sina gari but uko na gari. Unaona? Nichukue services zangu nipeleke kwa wale watu ambao umewapata na kutumia gari yako.
Kutumia gari yangu.
Unaona? Wando wanilipe. Wakishanilipa, what next?
You come and give me something.
Eh, cause wewe nimetumia gari yako.
Gari yangu.
Now the same kama hii ya Obinna. Obinna ameleta ile platform. Nacheki.
Yeye ndio mwenye platform sasa.
Ile ilianzisha story ya vurugu. Unaona? Kwanza nikocha kuanzisha mwanzo. Unaona nani? Unaona nani? Ito nani? Eh, Majembe. Majembe few months before ile vurugu ya kwanza itokee, walifight. Kuna fight waliorganize yeye sijui na manager wake nini na nini. Wakaraise pesa poa, lakini ile kulipa lipa watu na nini, yeye akaenda kupata 1500.
Hiyo pesa ikaisha. What?
Yeye na mwenye kwa na fight naye 1500.
After kulipa wase?
Eh, after kulipa venue nini na nini kila kitu 1500.
So kukuwa na faida yote hapo.
So that means management ilikuwa mbaya. Kwanza kwa kuweza kujimanage vizuri. Unacheki? Eh, so ika happen that Obinna kaona hiyo story na haikumfurahisha. So akaamua acha chip in, ajamaa apate pesa poa. Unaona? Obinna akaingia akahype kitu nini na nini, akaorganize kila kitu, akaambia wanasiasa watoe pesa nini, kila mtu mwenye anaweza toa kitu atoe, ndio jamaa wafanye nini, wapate pesa, si ndio? Unaona sasa? Ika happen. Now the mistake he did, hakuambia mapema, hii yote nawafanyia, you have to pay me 20%.
Back.
Unacheki? So wewe kama fighter unataka kufight pale, unajua milioni 1 imetoka, so nitapata milioni 1 after fight. Hakuambia kwa milioni 1 I'll take 20%.
Of it.
Nijilipe mimi sababu mimi ndo nime organize hii kitu yote. Kwa sisi organize sisi tumia pesa. Kwa hiyo pia alitumia pesa mob kwa organize hiyo kitu. Ile vurugu ya kwanza alitumia over 10M organize Over 10 million.
Kuorganize tu. But na iliona na watu wengi, bro.
Yeah.
Almost the whole nini, the whole nation.
Yeah.
Okay. My question was
Ngoja sijamaliza kwanza. Eh, huyu jamaa akamwambia ile kesho fight iko, akamwambia sasa, akawaletea contract, akamwambia wasign. Kusoma contract nasema yeye atachukua 20% ile pesa yake, ile pesa Watapata.
watapata.
Jamaa akasema, akagawa, akasema hawezi fight, hataki hiyo story. Mbona achukue pesa yao? Unaona? Hawaelewi yeye ameorganize hii, pia yeye anataka kubenefit from it. Unaona? Ndio vile nimekwambia wewe huwezi niletea kazi nipeleke services na nimetumia gari yako na nikose kukulipa.
Okay, ni kama investment. Then unilipi kila kitu na baki yako.
Unaona? Eh, haiwezi kuwa hivyo.
Haiwezi kuwa hivyo, Yeah.
Unaona? Lazima nikupatie kitu ya kulipa gari yako. Unacheki?
Yeah.
So jamaa hata kulipa gari ya Obinna.
Which is very wrong.
It was very wrong. Unaona? Hata mwenyewe alisema I have to benefit. This is business. Unaona? So hii ya pili Hii ya pili alikuwa afanya, wakasema nani the same thing. Kwanza walikuwa wamekataa kufight na ule jamaa mwingine, yule Mbavu Destroyer. Wajaribu kuongea nao wakakataa. Ndo jamaa sijui ni jamaa wa Odibet ama ni nini ama ni Sportybet, waja kuongea nao wakaeleweshana, ndo waka agree wapunguze from 20% to 10%, achukue 10%, ndo akakubali.
But bado walimuumiza. Bado waliumiza nani Oga.
Eh,
Kwa sababu hiyo kufinance hiyo stuff si pesa kidogo.
si pesa kidogo, unaona. Sasa ika happen yote, kila kitu kafanya kila kitu kwa sawa, unaona. So hii ya jana walikuwa wachukua 20%.
Okay, ni
So manager wa nani wa Mbavu Destroyer akakataa hiyo story, of which watu wanasema online ana mislead huyu jamaa, but wengine wanasema pia Obinna anajaribu kushine na nyota watu wengine.
Hapana. Okay, to me mimi naona okay, Obinna ako right. Obinna ako right kwa sababu you can't just come to use my platform, eh? Na unataka mimi niende zero.
Yeah, haiwezi.
Umeona, haiwezekani hivyo. Okay, nilikuwa nimeona hiyo story by the way, nikaona nani Majembe alikuwa amesema alikuwa anatarajia kupewa 3 million.
Makeko iko on.
Yeah, iko on.
Ah,
Alikuwa anategemea kupewa, okay, contract ilikuwa inasema atapewa 3 million, but ikaishiwa kuwa alipewa sijui ni 1 point ngapi million, 1.7 1.8, ni kweli?
7 1.7 1.8 hapo hivi. Eh.
Okay, niliangalia hiyo details vizuri kwa sababu nilikuwa nimeangalia kwa Phoenix. Hiyo details ilikuwa imesema namna gani Obinna alikuwa aliwakaribisha kwa akamwambia kwa table, "You eat what you get from the table, from my table. You eat what you get from my table." No, I'm the one who is serving you. Of which it was very right. Niliona nani alikuwa anasema hapo mwisho mwisho Majembe like sijawahi shika pesa kama hii. So I'm grateful.
Majembe hajaishika pesa kama hiyo.
Yeah, I'm grateful.
We are rolling. We are rolling, we are rolling back again.
Nimerudi.
So before we are rudely interrupted, eh? So bro, uko naambia about Majembe akisema hajaishika pesa kama hii.
Yeah, huyo jamaa nilisikia bana, kwa kulingana na story yake, hajawahi shika doka hiyo.
Yep.
So the guy was so grateful. But ile kishingo upande. Venye nimekubaliana na wewe venye ulikuwa unasema those guys walikuwa wanataka the whole full amount. Unaona? Because walikuwa na feel ni kama ni effort yao. Wakasema huyu jamaa ndiye ametengeneza platform for them to get this money. Unaona?
Wamesahau platform wao walikuwa wanajitengenezea, wanalipa 1700.
Pesa kidogo sana ya utoto.
Bro, hata usifanya shopping kwa hiyo nyumba. Before jamaa hata wafight hiyo game ya nini hiyo Vurugu 1. Huko naishi maisha kwa maslums huko bro. Unajua maisha nini ya wase wa ghetto. Hiyo ndio life ilikuwa. Sasa anaishi place poa. Unaona? And I don't know how long that man is going to serve him.
So I think nafikiria watu wanafaa kurudi nyuma na wajifikirie tena na waachane na wao. Nafikiria pia hao managers wao wanawa mislead.
Alafu manager wake ni kijana mdogo tu kama yeye.
Wanawa mislead man.
Unaona?
Wanawa mislead.
Eh.
Hata shamba bro, ukipanda saizi shamba na uweke crops na upande hizo mimea, eh? Bro, utangoja miezi ngapi ndio zikue? Tuseme kitu kama mboga, nini, kitu kama viazi ama nini.
Pia time.
Si umefanya ukulima umeona bro. Utangoja miezi 3 ama 4. But this guy amekuletea platform hii inakupatia do over a night.
Yep.
Like unaingia tu una a single fight, you're getting something.
Unapea pesa yako.
Umeona? So this guy is ana deserve pia. Mimi nilikuwa nafikiria hata si hata hiyo 20% angefaa kupata. These guys wangekuwa na cut 50-50.
Hapana, 50-50 nayo ni mingi.
Ah, bro.
Hapana.
Hapana bro bana.
Ah, 50-50.
Hebu imagine bro.
50-50 ni mingi bwana.
Chiki chiki, acha tuwashow. Acha tuwashow. Acha tuwashow, eh?
Hapo bwana sasa tutakuwa tunaingia kwa ile ya tajiri atazidi kuwa tajiri.
Hapana bro, hapana.
Ni tajiri ama ni maskini atazidi kuwa maskini tajiri. Eh, hiyo sio hiyo ngoma.
Hapana bro. Yaani naijua. Chiki, nimefund 10 million. Si ni kweli? Nimeweka pale hivyo, tumepata another extra 10 million for example.
Hii miki yako bro naona iko mbali msee.
Wallahi, wacha nisongeshe juu kidogo hivi. Acha niekelee hapa.
Eh, bwana naona iko mbali sana, sijui kama imeshika sauti vizuri.
Umeona?
Eh.
So nilikuwa nakwambia je,
Aha.
nimefund 10 million. Tumepata extra 10 million, so that is 20 million. Bro, we are three people. We should gawa this thing equally. Kwa sababu si mimi nimeweka mumea, nimengoja mvua inyeshe, nimetarajia mazao. What do you think about that? 20% bro is very little.
20% iko poa.
20? Bro, 20% of 10 million ni ngapi?
10 million. 20%.
Ni pesa ngapi?
2M.
2M. So inabaki 8M.
8M.
So you mean those guys went na 4 4. Wewe ubaki na 2. Na umeinvest 10.
Unajua hiyo time ikitokea, rais alikuwa ametoa milioni 1 kwa the both fighters.
So si walikuwa washalipwa already.
Unaona? Alafu kuna ile
So bro, we were saying about nini, majembe na kina Mbavu Destroyer. By the way, nilipenda sana hiyo idea ya Obinna kurudisha boxing. Kuna ule demu alikuwa anaitwanga nani? There's that famous lady.
Conjestina.
Conjestina. Nani aliokoanga huyo dem by the way?
Kumwokoa?
Yeah.
Huyu jamaa hajaokolewa
You that girl, that girl alikuwa ameingia kwa drugs, vitu kama hizo.
Ni drugs kule kwa ameingia bro. Haikuwa ile, unajua boxing is a dangerous game, unaona. Hata unaona kijana huyo nani huyo haja mawili Mazinga Phil na Gashao. Zile punches za narushiana bro, they are heavy. Imagine unapigwa na kitu ya 50 kgs bro kwa kichwa. Ule jamaa kwa kuchanganyikiwa. Gashao. That guy lazima apelekwe hospitali aangaliwe. Cause unajua ukipigwa kichwa ni brain ina suffer.
Hata kama unajua, so, okay, unajua mbele ni sponge.
You can go mad. Bro. Hawa ni sponge bro. Hey.
Feel go wana tractor.
Bro, imagine mtu anainua lifting ya 200 kgs bro. Alafu hiyo mkono, hiyo muscle unapigwa nayo ngumi bro.
Bro, you're just discouraging me, man.
I'm not discouraging you.
Nilikuwa nafikiria bana kufanya mazoezi bro, niingie hata mimi niambie nani Obinna mazee. Here I am, man.
Bro, let me tell you one thing. Kupiga gym si kuwa boxer. Unaona? Kwanza ukiwa boxer hufai kuwa muscular cause muscle ni heavy. Unacheki? Muscle ni heavy. Ile kutupa tupa mkono hivi unachoka na hiyo ukichoka ile muscle yako bado weight yake bado iko. So kuweka mkono juu unashindwa, labda umejiachilia bro, umeexpose sura, unapigwa. Unaona? Unaona body yako ni nzuri sana kuwa boxer cause you have no muscle. Sasa ile muscle uko nayo ndo uitumie jinsi ya kutupa hizo mangumi.
Bro. So hapo ni tactics ndio zinafanya kazi.
Eh. Unacheki? Ile mkono kuweka juu hivi bro, ni kazi, sio rahisi. Kina Gashao jana kwa karibu atoe ulimi kama nyoka bro, alikuwa mbaya.
Ni mbaya. Ni mbaya bro. Lakini sio umesema jamani ni 200. 200 bro kg mazee.
Yeah, so unapiganga 200 kgs.
Jamaa kama mimi hizi not 200 kg bro.
Bro, hata 50 unaweza inua
Ngumu bro. 2020 man.
Okay, 55 bro.
5 5 200 Eh bro, 2020 naweza bro bana.
At 2020 hakuna. 2020 ni 40.
Bro, kama naweza inua ile kabati ya mai.
Ile fupi.
Nasema nini? Eh.
Uongo. Uongo.
Bro, ile kabati ya mai.
Wana kuna siku taona mwana karibu inuliwe hapa aliyo fulani.
Bro, hizi risk siwezi fanya mchezo kama hiyo tena siku nyingine bana.
Bro, taona mwana karibu inuliwe dem fulani pale bwana. Akasema ndugu yangu you are suffering.
Eh. Hey man.
You are suffering.
Ah, acha nichape mazoezi bro. Okay.
Bro, sio rahisi.
Ulikuwa unaniambia jamaa kabla karibu watu ulimi. So bro, unajaribu kusema like boxing is all about like tactics na pia uko na nguvu.
Eh, na akili bro, na training bro.
Na pia uko na nguvu, tuseme tu hivyo.
Eh,
Kwa sababu kuna hiyo knockout mtu anapigwa ngapo bro. Kama una fly.
Hey, mimi nahurumia Gashao bro. Ona mimi ni mtu wa Gashao. Mimi nilijua Gashao before nijue Phil. That's why I was supporting Gashao. Hata kwa IG kwa post, mi na support Gashao, lakini ona Phil akichukua hii kitu. Kwa nini? Because niliona Gashao akitrain. Gashao ako very slow. Kwa nini? Ile muscle yake ni mzito. Huyu jamaa ni bodybuilder, sio boxer.
Hata kama jamaa.
Nacheki. Hata nikacheki Phil naye akipiga zoezi, sasa jamaa ako flexible despite ile muscle yake yote, huyu msee ako flexible. Alikuwa anatupa nini mangumi na ziko fast. Nikajua huyu jamaa ataenda kupiga Gashao. Though nilikuwa na support Gashao. Gashao alipigwa bwana. No, okay, first round naona alirusha rusha kiasi. Misuli kachoka bro.
Wallahi.
Eh.
So okay.
Sasa nini second round walipoingia msee, jamaa kaanza kupigwa bwana. Jamaa anataka toa macho bwana. Unajua basi.
Bro, hata kama hizo mangumi bro man.
Alafu the rule was tunapigana mpaka ifikie mahali hakuna, yaani mmoja ameshindwa kabisa.
Ni kazi ile majogoo.
I'm so glad wanaanza kuangaliana.
Ushaona zile ushaona zile vita za jogoo? Eh, tunapigana mpaka zinaangalia tu hazina tena nyingine.
Eh, eh, I was so glad ilifika tu mahali referee akasema tumalize hii kitu because boxing is a dangerous sport bro. Unaweza end up kuwa na permanent damage ya brain. That's why unaona nani kuna kina nani Conjestina alikuwa na brain damage na ndio hivyo. Alafu Kenya tuna facilities za kuangalia watu kama hao.
So that
Alafu pia Boxing Federation ya Kenya haiangalii watu kama hao, unacheki.
so huyo mwanamke ako anatumia madawa. Ni story tu tulikuwa tunasema.
Hakuna, sidhani kama anatumia, sidhani kama anatumia.
So alidhoofika kwa sababu tu ya nini hizo mapancha pancha alikuwa nazo.
Eh, yeah, yeah.
Eish. But the life yenye huyo mama alikuja kuishi finally bro.
Hivyo mimi ndo naweza sema, unaona. Alafu imagine watu walikuwa wanatake advantage yake, wana earn from her work. Yeye hapati pesa, akiwa watu wengine wanapata pesa. Alikuwa anakufuati mpaka watu sijui nje ya Kenya huko.
Yeah, that girl was so famous mazi.
Watu wale watu kule wanalipwa pesa pesa poa, yeye mazee hapatiwi anything.
Huyo mama alikuwa so famous.
Okay, managers wake hapa Kenya ndio walikuwa
wanamtumia. Walikuwa wanamtumia, unacheki.
That's very wrong, man.
Walikuwa wanamtumia, bro. Na hivyo ndo ikaenda mpaka career yake ikaharibika, bro.
So bro, let us talk about this industry because nimeona by the way kama hii industry ni ameamsha design hii, this industry can be, inaweza ika become something.
It can work, it can work, it can really work. Mimi naweza sema inaweza work sababu bora tu tupate support kutoka kwa nini. Unajua Kenya tuko na nini, tuko na kuna kila kitengo ya kusimamia kitu fulani. Kuna kitengo ya kusimamia michezo, unaona? Boxing is part of the kwa hizo sports, unaona?
But ni kama Kenya
Lakini sasa wanaangalia football peke yake.
Kenya
Lakini hata football wenyewe hata waipatie the full funding.
Kenya kama government ime neglect that sport. So unaona sasa imebidi imeenda kwa individual. Unaona kama mtu kama Obinna, by the way, venye ame take this nini, this thing can take him so far, by the way. Wacha tu nikwambie bro, that guy ataendelea kuwa millionaire kwa hiyo nini, kwa hiyo section because ana nini, ana mtu mwenye anampiga compare, ana competition.
Unless ka serikali itaingilia. Lakini unajua serikali hata wanaweka pesa, patia pesa wanaenda kuitumia wao wenyewe.
Bro, Unaona kwa upande wa serikali, bro, let me cut you for nini, pole.
Unaona?
Bro, serikali, hii serikali ya Kenya is all about corruption every corner. So you see when an individual anachukua kitu kama hii, this guy for kazi yake anajua I'm doing this thing because this is my money, I'm investing here. This is my money. But wale watu wa serikali wakifanya nini, for example nini, huyo minister wa michezo amepewa pesa, ameambiwa go and fund this thing. That person anaangalia tumbo yake. So there's no way hii kitu ita grow. Umeelewa bro?
Yeah, naelewa.
So I'm trying to tell you that unaona kama unaona hiyo njia yenye Obinna ameshika hiyo, that guy can make this industry to be a very big industry. Na unaona saizi vijana wengi, by the way, they are all after that. Ni kulikuwa na one of the guy hapa tao, is my friend by the way, anaitwa Maxi something Maxi. Sijui kama niko na picha yake hapa hivi. Nilikuwa namsikia anasema, "Hey, Majembe, Majembe, we Oga Obinna, make me a deal, make me a deal, I want to fight with Majembe."
Nani anasema hivyo?
Jamaa fulani tu hapa tao tu. Let me show you that picture kama niko naye hapa hivi. Itakuwa fiti sana. That guy, like nilipenda hiyo nini yake, hiyo design yake, like ni kama venye huyu jamaa alikuja akaleta hiyo stuff, hiyo huyo Oga Obinna, kuna vile ilifanya watu wengi wakakuwa interesting, na alafu unajua kuna boys wengi wanatamani kitu kama hiyo. You see this guy, this guy is an upcoming boxer na ako hapa tao tu. Umeelewa? So kuna a clip mahali nilikuwa nimeona ametuma FB anasema, "Hey Oga Obinna, connect me, I want to fight with Majembe." Unaona?
Majembe.
Yeah. He is the guy. The jamaa ana train, ana train, si ati ni mchezo, jamaa ana train.
Lakini jamaa Amevaa ni za taekwondo, bro.
Bro, si ndo nakwambia.
Unajua those are two different things, bwana. Taekwondo na boxing vitu mbili tofauti.
Bro, kusema kweli, wacha tuende pole pole, bro. Taekwondo na boxing is a very different thing. Si ni kweli?
True.
Lakini ushaisikia kuna mahali kuna watu wamewekewa fight ya taekwondo?
Hapana.
Si ni kweli? So this guy ana option. Lazima tu ataenda fight nini ya train boxing.
Lakini Yeah, lazima train boxing.
Ingie nini ndio ingie
Si ndio the same kina nani, kina Arrow Bwoy wanafanya. Jamaa ni musician. But since akawa jinsi ya kufight akapata challenge yake na akaamua kupiga training. Lakini sisi si professional footballer. Nani amekuwa kwa ring for the longest time? Huyo anaitwa na Shakib. Amekuwa kwa ring for the longest time. Yeye ni professional boxer. I've been doing that for some time, unaona? Arrow Bwoy ndo first time yake ya kwanza kuingia kwa ring. Una expect apige Shakib? Haiwezekani.
Yenyewe itakuwa ngumu.
Unaona haiwezi. Akaenda kupigwa hapo, bakapiga kamea kukale ameanguka miguu, akaweka miguu. Nahurumia huyo jamaa wallahi. Guy. Hey. Wewe alafu
Alikuwa anafikiria atafika pale ikuwe ni embe dodo, embe dodo.
Lakini bwana Ametuaibisha bwana.
Acha nisicheke bro.
Mimi nasikia vibaya bwana, tume Uganda. Ah bro, tunapigwa na mtu wa Uganda bwana.
Bro, sasa unajua, okay. I think pia boxers wa Kenya wanafaa kuwa serious for a minute kwa sababu bro, Unaona sasa hizi sikatai is all about kutafuta pesa, lakini pia we should be serious.
They should be serious. They should be serious.
Ule jamaa ni professional, wewe ni ule jamaa wa embe dodo, embe dodo. Bro, how can you go with embe dodo kwa nini?
Huyu jamaa wangemtafutia his own match kina nani ni tu jamaa alikataa. Jamaa anaitwa nani huyu?
Babu Destroyer.
Hapana. Babu Destroyer si boxer. Huyu mwenzake sasa Majembe.
Majembe.
Eh, wapelekana na Majembe. Majembe ni boxer. Unaona? Haya, kuna huyu jamaa ashaipigana na Mandonga mtu kazi. Anaitwa Wanyonyi. Namjua Wanyonyi?
Yeah.
Wanyonyi mimi sijui hata sura yake bro.
Nakumbuka mara kwanza alipigwa.
Huyu jamaa aliendanga aje by the way? So, story yake nilikuwa nasikia sikianga kidogo kidogo.
Nasikia huyu jamaa ni mtu wa kuuza nini Gikomba, mabra na manini mapanti za mademu Gikomba huko.
Bro, maisha ugeuka.
Unaona, sijui kama ni ukweli but nilikuwa nasikia hiyo story.
Eh, inaweza kuwa bro, inaweza kuwa kweli.
Lakini yeye ni boxer, but since boxing doesn't pay in Kenya, akaamua kufanya story ya kuuza manguo kule. Hata ile first match yake akipigana nani na Mandonga Mtukazi alipigwa. Jamaa akapiga kelele mdomo ya eh. Jamaa akasema hapana, nataka rematch na huyu jamaa. Ndio akampigia zoezi. Akampiga knockout. Kapiga Mandonga Mtukazi knockout, bro.
Okay, okay bro, mimi nafikiria aje.
Unaona?
Hii kitu hakuna ngati mtu mwenye ni specialist, ni kama kuendesha nduthi. Hakuna mtu ati mwenye ameiva kabisa ati sasa wewe nduthi haiwezi kuangusha tu umeiva sana.
Ah, bro, uongo.
Ni kama tu nini boxing. Hii boxing ukiwekea kazi bro, utawin.
Ah, tawin.
Umecheki. So okay, we were talking about this platform yenye Oga Obinna ametengeneza. I'm trying to say hii nini platform in the next 10 coming 10 years. Kama huyu jamaa atasisitiza na venye anaenda na hii race bro, this thing will be paying this guy.
True. Sababu hata ukiangalia vurugu ya kwanza na hii ya pili, hii ya pili imeenda much higher.
Si ndio?
Ameleta wasanii, ameleta Ruger from Nigeria. Ndio akaperform.
So ameanza kwenda nje nje pia.
Ameperform bro, performance ilikuwa fiti bro.
Alafu tena tumecheki wamevuka border, wameenda wametafuta fighter from Uganda to Kenya.
Watu wameenjoy. Uganda pia ule demu wa TZ pia alikuja. Mwenye alipigwa na Fatuma Zarika.
The other time. So okay, so pia nini okay, ni kama pia huyu jamaa anataka kuintroduce pia fight ya nini?
Jana sasa simuona ule Mnigeria ule Mnigeria mwenye kwa nakwambia amefinya nini?
Ya madem pia.
Sorry, amefinya watermelon ikapasuka. Akasema nataka pia kuingia kwa nini? Sasa unaweza shangaa vurugu 3 ziko December. Anaweza kuwa. Unaona? So ina vurugu inapanua mbawa zake. Unaona?
Bro, when we were growing
Utasikia mtu kutoka Zimbabwe ama Zambia pia anataka eh.
amekuja. When we were growing bro, oh, kuna hii ni tulikuwa tuna watching. I know hata wewe tulikuwa tuna watching.
Ndio wrestling.
Hii ya WWE. Bana bro.
Tuseme tu wrestling bro. Bro, utumie ni terms mingi.
Ah, bro bana, wacha kwanza bro bana, niingie tu huko ndani ndani ujue kwa pia hata mimi bro bana ndio hizi vitu kwa zamani bro. WWE bro, eh?
Ehe.
Wrestling eh? Ah, bro bana. Those days akina John Cena, Batista.
Eh. Rey Mysterio, Booker T.
Ah, bro bana. Kama uliona wale wa jamaa.
Eh.
Do you know that how much that company makes in a single fight bro?
I know. They make a lot, they make a lot. I know.
Umeona? So if that thing we can introduce here in Africa.
Wrestling bro.
Done.
Hapana eh.
Yeah?
Ah. Yeah.
Okay, I want to know the difference between boxing and nini wrestling.
Wrestling uko free kufanya anything. Boxing ni iko na sheria.
Ah, lakini si Majembe alipiga Mbavu Destroyer nini si nini eh.
Ni Njwanga. Ah ah. Hiyo ilikuwa Njwanga alipigwa hapa bwana. Kwa Njwanga yule. Yule jamaa kwa amechoka.
Ah, bro ilikuwa njoo.
Unajua boxing inachokeshanga.
Ah, bro ilikuwa njoo.
Z.
Hiyo ngumi uliona vile ilitoka bro.
Bro, alipigwa hapa, hakupigwa kwa Njwanga bwana.
Niliwatch hiyo match bro. Niliwatch hiyo match. Huyu jamaa si alitoa hiyo nini ikitoka chini hivi bro.
Ile uppercut na yeye pia ilipata anaenda chini. Kwanza akienda chini hivi utapigwaje kwa Njwanga bro? Ili ni tumbo hapa kwa tumbo hapa. Alafu jamaa pia kwa amechoka bwana. Akaamua kusema amepigwa Njwanga ndo nini?
Ah, hapana.
Anakaa atangukia lakini wapi? Hakuna kitu bro. Wrestling, wewe acha mambo ya wrestling bwana. Wewe kama boxing is a dangerous game unaleta wrestling msee. Nachukua mtu nampiga chini kwa floor hivi. Ndio naona Uganda anafanyanga hiyo kitu. Uganda kuna wrestling yao.
But ni ya matope, si ndio?
Eh.
Wanapigania nje.
Lakini kitu basi ni hatari mazee bwana.
Eh, ni hatari bro, ni hatari, ni hatari, ni hatari.
Unaweza vunja mtu backbone ama nini shingo.
Hiyo kitu inaweza umiza mtu vibaya sana.
Eh.
But mimi najua ni unaona for now bro.
Acha mambo ya wrestling. Sasa tuwe wa Kenya wewe. Tukose kura.
Unaona for now.
Eh.
Nafikiria we are looking for anything that can bring money. That's the only thing we do. Hapa Kenya saizi bro, penye life imefika sahii, you just look for any platform that can make money.
Money true.
That's ndio mimi nakwambia, unaona huyu jamaa anaitwa Oga Obinna. Mimi nimeangalia tu na venye nimeona vizuri. In the next few years to come, this guy will be so rich. Unajua back then huyu jamaa alikuwa hata
That guy is rich already. Said will be sorry. That guy is already rich. Jamaa kuna pesa bwana.
bro, ukijaribu ku approximate huyu jamaa anaweza kuwa worth how much?
Maybe 100 million bro.
Afiki.
Afiki?
Afiki bro.
Kwa nini?
Afiki bro.
Niambia kwa watu ngapi?
Bro, wachana na hizi makiki unaziona huku nje bro. Hizi ni kiki.
Okay, niambia kwa watu how much?
Hizi ni kiki bro.
Sawa, so niambia kwa watu how much?
Huyu jamaa bro, nijaribu ku approximate according to my understanding.
Eh.
Kama ni pesa mingi sana huyu jamaa maybe worth ni 200 million.
200 million.
Yeah.
So umesema 100 afiki bro.
Ah, I mean nini 20, I mean 20 million.
20 million.
Eh.
Bro, kitu kwanza unajua kuna magari ngapi?
Wachana hiyo zero moja mbele. Gari ngapi?
Ah, unajua kuna gari ngapi kwanza?
Ngapi?
Unajua ukiongelea worth ya mtu unaangalia mali yake yote ambayo ako nayo.
Bro, jamaa kuna gari ngapi? Ako na gari ngapi?
Eh, unajua kuna over 5 cars.
Za aina gani?
Eh?
Ako na LX 570. Unajua LX 570 ni pesa ngapi, bro?
Inatoka na pesa ngapi, bro?
Uko na simu hapo? Angalia.
Ah, approximate.
Angalia simu.
Achana na simu bro, approximate.
Sasa niko na simu hapa. Kama unataka kutumia acha nitumie yangu. Unajua shida yako unataka kuargue na uangalie nini facts. Nataka nikuonyeshe how much is LX 570. Kwanza ni Lexus bro, si Toyota, Lexus.
New model.
Lexus. Lexus LX 570. 570. Bro, unajua mimi napenda kuargue Na facts.
Na facts. Hebu lete hiyo facts tuangalie bro. Umesema jamaa kuna dinga ngapi? Isikuwe kiki kama zile za Bahati bro. You remember even na Bahati alikuwa anatupatia pressure bro. Kwanza alipatia wanawake wetu ma pressure ni aje bro. I remember those days.
LX 570 ya kuanzia 2018 mpaka 2020 ina range between 13 to 16 M. Eh?
Bro, nyako naye ni mpya ama mtumba?
Haiwezi kuwa zero mileage obvious. Unaona? Yake inachezea between 2018 to 2020. Unaona?
Okay.
Haya. Wacha niangalie list of Obinna's car collection. Huyo jamaa kuna pesa bwana.
Uko sure bro?
Eh.
Lakini kulingana na story nimesikia bro. From kulingana na research
Yeah, bro, tulia. Acha mambo ya research. Ako na LX 570 ndio hii hapa hata. Ndio hii. Nacheki. I guess ni ya 2018 model. Ako na Range Rover worth 10 to 12 plus M. Unaona? Na Range Rover ingine tena. Hii ni Range Rover, hii ni Vogue.
Hii ni Vogue.
Hii ni Vogue, hii ni Sport. Unaona? Ako na hii pia.
Mercedes.
E 350.
Bro. Wacha tu tuseme tu ukweli tu bro. Wacha tu tuseme tu ukweli bro. Do you have any evidence hizo magari za jamaa?
Sasa unajua bro, kwangi mtu wa social media anazoonyeshanga kwa net.
Hapana bro. Bro, sikiza nikwambie.
Bro, anazoonyeshanga kwa social media.
Do you remember ile story ya nani? Ya Bahati bro. Ah, let me first argue bro. Do you remember story ya nani? Ya Bahati bro. That guy alitupatia hapa hivi nini ma stress mazee. Wanawake wetu kupata mpaka ma pressure. Ati I'm giving my wife ilikuwa sijui ni 8 ama ilikuwa ni ngapi bro?
No, no, bro.
Na zile gari zilikuja zikakuja zikatolewa bro, bado zikapelekwa wapi? Kwa car yard. Pesa zilikuwa zina nini bro?
Bro. Now this is Oga Obinna, not Bahati.
Hapana bro.
Tunajua Bahati, sikiza.
Bro, hizi ni kiki bro bana. Hizi ni kiki tu bro.
Sawa, sikatai.
Hata bro watu wenye wako na pesa isemee kingi bro.
Sikiza basi, niongee basi.
Haya, endelea kusema bro.
Tunajua Bahati kuanzia kitambo ni mtu wa kiki kuanzia kitambo. And that's how he makes his money online. Yeye na mtu wake. Unaona? Obinna doesn't clout chase. He doesn't clout chase kabisa.
Are you sure bro?
Unaona? After hii shoot tunafanya hapa hivi, nitakufanyia research ya magari zake zote.
Ai bro, hapana.
Unaona? Na yeye ni kitu anaekanga online.
A real millionaire bro.
Yeye ni kitu anaekanga online.
Ngoja, ushaisikia ati nani Ruto ako na gari ngapi?
Eh?
Ushaambiwa Ruto ako na gari ngapi?
Obviously haekangi online.
Thank you. Ushaambiwa who is the richest man in Kenya right now?
Ni Kenyatta family.
Ushaisikia kuna gari ngapi?
Sawa.
Ushaisikia kuna kampuni ngapi? Bro, riches, angalia, riches or wealth, eh?
Na si eti okay.
I expose itself. Bro, hizi unaziangalia hizi. Hizi ni kiki bro.
Bro,
Bro, mimi nakwambia hizi ni kiki na tutafanya bro investigation bro until we get it. Hizi ni kiki bro. Ni okay, like maybe people are just seeing this guy. Wanasema ah, hiyo ni yake, ah, hiyo ni bro.
Bro.
Okay, najua umeshindwa kuargue na mimi bro, lakini I'm telling you the fact bro.
Nitakwambia Juzi kwa tuna story ya nyama pale, si ndio?
No, I'm telling you the fact.
Ukasema wale jamaa sio wanachukua nyama sio wanapeleka kwa butchery nyingine. Nimepita hapo usiku nikapiga picha. Nyama ikiisha. Unaona? Sasa unakwambia wewe una argue na uangalii.
Bro, Ulipita, hapana, ulipita time nyama ishatolewa bro. What is man? Man, unapita wrong time man. Unapita wrong time.
Mic yangu iko imezima. Yako iko aje?
Yangu iko sawa bro.
Naona green. Yangu iko imezima bana.
Bro, unapita wrong time. Yeah.
Bro, Nyama tolewa saa 1.
Ulipita saa ngapi bro? Ulipita saa ngapi?
Saa 1.
Ungekuja kwa 6 bro bana.
Lakini on a serious note bro.
No bro. In a serious note, I'm trying to tell you bro, angalia. Unaona vile watu wanafanya mambo yao bro. Ni tofauti sana vile unafikiria.
Sawa. Unajua kila mtu ako na maoni yake. Unaona?
That guy Eh? Anapiga kiki, bro. Lazima kuonesha aje I have what it takes.
And what is he benefiting from kupiga hiyo kiki yote?
Umeelewa, bro? In fact, angalia, nilisikia, okay, according to the story, bro. Oga Obinna alikuwa ameisha.
Alikuwa?
Alikuwa ameisha.
Ameisha.
The person alikuja akainua Oga Obinna ni huyu demu wa Facebook. Yeah, kulingana na ma content zenye walikuja waka make together. Umecheki? Alafu Oga Obinna through there, angalia, aka penetrate from there, akafanya nini? Akaanza hizi mastori zake, bro.
What if
Content gani hii Oga Obinna alikuwa anatufanyia back then?
What
Acha tuipatie, bro. Oga Obinna amejulikana ni zaidi, amevuma zaidi mwaka gani, bro?
Wewe niambie.
Mwaka gani?
Wewe niambie.
Tuseme hata ijaenda to more than 2 years. Ndio nini ianze kumpatia maofa.
Bro,
Nini KTS ianze kumpatia maofa.
Bro, unajua unaweza kuwa na TV juzi, bro.
Ah, hapana bro, hapana. Ah, hapana bro.
What if Dem wa Facebook ndo ameinuliwa na nani?
Hapana. Ah, hapana bro.
Yeah, uko unajua Dem wa Facebook umemjua lini?
Bro,
Dem wa Facebook umemjua lini?
Dem wa Facebook mimi nimemjua sema ni one in something back then.
One? One year.
Hajakaa sana.
1, 2 years ago.
Yeah, tuseme tu 1, 2 years ago. Yeah.
Obinna umeweza kumjua lini?
Obinna mimi nimemsikia sikia kutoka since kitambo. Mimi nilikuwa nafikiria ni Mnigeria.
Since lini, since ya lini yani? Na ulimjua akifanya kazi gani?
Okay, tuseme Oga Obinna nilikuwa namjua kama nini, mchekezaji ama kitu kama gani?
Comedian.
Comedian, kitu kama hiyo. Yeah.
Na umejua Obinna amefanya kazi gani gani gani?
Obinna, naona Obinna, Jalas na kuna jamaa alikuwa anaitwa Otoyo. Na nani anaitwa nani na huyu jamaa anaitwa nani huyu jamaa huyu anajiitanga the Duke of sijui nini Kakamega. Ofweneke. Those people, bro, mimi nilishikwa jua ni kama like walianza from the ground. Kama kuna watu naweza sema walianza from the ground ni hao watu, bro.
Unasema kama unajizima bwana, sijui kwa nini.
Kama kuna watu walianza from the ground, I can tell you for free. Ni hao watu. Hapo hivyo hakuna mtu mwenye alizaliwa ati kwao wakiwa wako na pesa. Si ni kweli? So what I'm trying to tell you ni Oga Obinna, utafanyaje za kusio nini mic, bro? Nataka kuchajiwa.
Hii mic huwa inasumbua. Ndio maana huwa nataka nikuwe nayo, mtu mwingine asikuwe nayo.
So bro, sasa tutafanyaje hii kitu sasa?
Endelea tu. Tutafanyaje sasa? Kama sauti yangu inasikika kwa hiyo yako. Eh?
Haisikiki, bro.
Itasikika? Ndio itakuwa mbali.
Haiwezi.
Ah bro, mimi najua hizi vitu bwana, hata kuargue.
Haiwezi, bro. Wala.
Unataka kushindana kila kitu.
Bro, tulikuwa tunaongelelea about nini, lifestyle ya watu wote wakiwa wote wanne. Eh? Oga Obinna is one of these people. Na hakuna riches mtu ati alizaliwa nayo kutoka kwa familia yao. Umeelewa? So bro, you can't tell me ati this guy all of a suddenly amekuja ameown the whole things, ataniambia ati this guy is worthy this money. No, that's very impossible, bro.
Na sasa unajua shida ni nini? The problem is unajua Obinna si mtu wa kushow off. Hata hizi magari nakwambia, sitamkuwa akisema kama vile unaona ma forest wanasemanga niko na hii gari, niko na hii gari. Obinna afanyangi hivyo.
Bro, niambie Ni sawa.
Ngoja nimalize. Unajua mimi nakuacha unaongea lakini unanikatizia Unaona?
Ni sawa, ni sawa bro. Ah, unajua wewe shida yako ni moja. Uangalie, ufanye investigation vizuri. Kama nyama pale si bro, ulikuwa unasema umeona ati imeisha na nyama imebebwa. Haya, fanya aje?
Let me tell you one thing. I don't make argument kama sijafanya research.
Nieleze.
Unaona? Wewe kama hujanijua.
Haiko sawa bro, iko sawa.
Mimi siwezi argue anything kama sina facts. Unaona?
Niambie fact.
Ile story ya nyama nilikuwa nakwambia, story ya nyama ni kitu napitanga hapo daily. Naona.
Bro.
Ule msee anataka ng'ombe ngapi? Ng'ombe mbili.
Bro, mimi nilikwambia nilipita pale.
Daily. Ng'ombe mbili daily. Wacha nimalize bro, wacha nimalize.
Nilipita pale bro.
Leta ng'ombe mbili daily. Hiyo nyama inaisha tukiona. Ufika jioni jamaa anza kuchoma mturaa pale, sijui supu na nini na nini. Kwa saa moja ile nyama hata imeshatolewa pale juu imekuwa chini kwa nini? Imekuwa ndogo hizi hang pale juu tena. Unaona?
Bro.
Inakatiwa ikiwa chini. Inaisha. Wewe unasema ule msee ile ng'ombe ikifika sijui time fulani haijaisha inatolewa toka buchari nyingine. Unaona? Therefore nikakuuliza kama kweli nyama haishangi hapa, mbona lete ng'ombe mbili every day?
Umemaliza?
Unaona? Sijamaliza bado, nadhani niko kwa story ya Obinna. Hapa hivi nimekuonyesha Obinna hizo magari yako car collection ako nayo. Ukasema jamaa anafanya nini? Ana chase clout. Unaona? Ukamwambia jamaa chase clout. Kwa nini? Ni kitu inajulikana online kabisa. Na yeye anasemanga gari zangu ni na hii. Na kama uamini, kuna njia ya kujua nani anaona hii gari through number plates. Enda kwa NTSA, meka nini search ujue gari ni ya nani, kama utapata jina zake. Unaona? Juzi hii gari latest amenunua ni ile XC70 ya black. Unaona? Hiyo amenunua. Ako na Range Rover. Kuna time anasema kabisa gari anataka kuwa nayo sasa ni Range Rover. Na kwa wako neat akainunua. Unaona?
Before hapo alikuwa na Lexus, Lexus fulani inakuanga ndogo hivi. Si kubwa ambako nayo sasa hii ndogo alikuwa nayo. Na pia ashaikuwa na magari zingine previously, kina sijui Bluebird, Toyota, sijui nini, akauza zingine, akabaki hizi ako nazo sasa. Unaona? Currently kwa hii car collection yako ako nayo sasa hii ni over 20 million plus ambayo unasema ndio net worth yake sasa hii. Unaona? Of which mimi nakwambia huyu jamaa kwa worth 100 million. Unaona? Siko sure kabisa ni 100 million, but ako around hapo 100 million. Huyu jamaa amejitengenezea studio yake mwenyewe. Unaona sasa tuko hapa hivi, yeye ako na studio yake. Hiyo Obinna TV Studios yake. Unajua imemcost pesa ngapi kutengeneza?
Nieleze.
Do you have any idea?
Mimi nakusikiza, bro.
Alisema hivi ilimcost over 10 million kutengeneza hiyo studio. Unaona? Na ilikuwa ni dream yake for some time kuja kuwa na something of his own. Obinna mimi naweza kumjua akiwa Churchill. Akifanya ile comedy yake, alikuwa amechapa mbaya, sababu nani mohawk fulani hapo sijui na nini, amefanya zile makateni zake za Nigeria, ile design. Hiyo time nilikuwa namjua Obinna. Ikaenda ikaenda ikaenda, jamaa kaja akatoka hapo akaingia kwa radio. Ushajua jamaa kwa radio presenter?
Nakumbuka.
Amefanya Kiss, akafanya sijui wapi, sijui ni QFM, ameenda akifanya tu hivyo zote. Akaja akaingia tena sijui kwa nini hapo, akarudi tena Kiss recently, ndo akatoka na akaja akaingia story ya kufanya nini zake mwenyewe. YouTube alianza na nini? Alianza na kuna hii ka content fulani alianza nayo ya kuangalia zile watu wanapitianga kwa nini, ma taxi drivers wanapitianga kwa nini, kwa mabarabara nini na nini hizo vitu. Kaja akaanzisha show inaitwa Kula Kula Show. Unaona? Zote zilikuwa zinafanya vizuri, lakini akaendelea ku advance. Ndio paka sema akafika kuna channel nini TV show yake every Monday ana host hizo, anachukua wasanii, uko na story ambayo imetokea imekuwa famous ghafla, kitu kama hiyo, anakuita, mnafanya nini, mnaiongea nini na nini, ama unasema story yako, kama unazisha pale useme story yako, unaona, wanaanzishanga story kuanzia saa 8 mchana mpaka usiku saa 5, bro. Unaona, ule msee anajituma.
Bro, Umemaliza?
Unacheki? Sijamaliza, wewe unaendelea.
Na ngoja umalize, bro.
Na ngoja nimalize. Wewe ngoja nimalize. Mimi naendelea.
Bro, nimeamua nitulie. Nimeamua nitulie. Unajua wewe umesema mimi sikusikizi.
Tulia naongea bana.
Nakusikiza.
Sawa.
Tuendelee, bro.
Tuendelee kuongea. Huyu msee anawahoji wasee nini na nini. Sasa hiyo ndio content yake ambayo anafanya sasa hivi. Apart from that, lazima kuna vitu zingine pia anafanya. On Wednesday anakuwa na hiyo show ya Zabe yenye alikuwa anafanya na nani before, ilikuwa inaitwa ni inaitwaje? Anafanya ile jamaa huyu Katelo, ilikuwa inaitwaje? Katelo kutoka huu mwaka ndo akaanzisha yake yeye na Dapaman na ile dem anakwanga hapo hivi. But sasa naona recently ameweza kufanya na Dapaman, ile jamaa wa alikuwa Churchill kitambo, alafu na yeye. Unaona? Hizo ndio anafanya sasa hivi. Ndio sasa ameingilia historia ya nini, inaitwaje? Yeye boxing sasa. Sasa nikuulize, kama msee hakuwa hana pesa, angekuwa anaweza run hizi vitu zote, bro?
Bro, Iko sawa, umemaliza?
Kujijengea studio. Endelea, sasa niambie nini yako sasa.
Bro, I want to ask you a question. Just simple question, bro, na nataka tuangalie fact. Ni kweli? Bro, Mercedes Benz. Yeah? Hiyo new model ni umenionyesha hapo hivi. Okay, tuseme basi ni ya 20 ngapi? Tuseme ni ya 3 years back ama 2 years.
More than 3 years.
Tuseme more. To approximate inaweza toka pesa ngapi? So umesema ni 10 to 12M, si ni kweli?
Hii hapa wanatuambia hii 350. Hii 350, hii 350. Hapa anasema ni 5.4 million.
5.4 million, si ni kweli?
Yeah.
Haya. Bro, twende tu step by step. Yeah? Umesema huyu jamaa afanya kazi gani na gani? Alikuwa kwa media, alikuwa kwa radio, alikuwa kwa Churchill Show. In fact mimi nilimjulia Churchill Show. Alikuwa kwa amefanya fanya hizi mavitu ma content kidogo kidogo hivi, poop, amekuja kwa hii boxing. Si ni kweli, bro? I want to ask you a question, bro. Are you really sure? Yeah? Hii shughuli umeniambia from mwanzo mpaka saa hii iliweza kufinance Obinna hata tu basi anunue tu basi hiyo nini ya tuassume basi hiyo yote ilinunua hii nini ya 4 5 ama 4 to 5 million, si ni kweli? Eh, tuassume hivyo according to Kenya right now, si ni kweli?
According to?
To Kenya venye kunakaa saa hizi right now, si ni kweli? Tuseme huyu jamaa alimanage kununua hizo gari zingine, bro, ukipiga hesabu hizi magari zote tuseme ni worth 100 million, bro, ile tu ya ukweli.
Gari.
Hizi zote tuseme tu wealth yake yote ni 100 million, si ni kweli? Bro, 100 million, bro, is not a thousand. I want you to know that.
Najua.
It's not a thousand, bro.
Sikatai jamaa alikuwa amepewa nini kazi na ya advertising na KTS.
Wiki sijaijua.
Si alikuwa KTS. Okay, huyu jamaa recently amejituma by the way, ile ukweli.
Mimi sijaijua. Sijaona amefanya advertisement ya KTS.
Ya ukweli, ya ukweli amejituma. Ah, si KTS, I mean Naivas.
Hata inakuwa sijaiona hivyo.
Ni Naivas kama I'm not so nini, not wrong. So bro, I'm trying to tell you ni hata kama tukisema basi huyu jamaa alikuwa na collecting hii nini 100,000, 100,000, 100,000 kwa kila kitu yenye anafanya, bro. Huyu jamaa hawezi nini grow to that speed. Juu ukiangalia the years zenye amekuwa kwa kazi na kwa industry, haiwezi ka collect hiyo pesa yote. Juu this guy ame come from the scratch. Ni kama uniambie aje nani huyu MP wa nini saizi ndio nani huyu jamaa huyu Jalas. Yeah? Uniambie huyu jamaa saizi ati ako nini ako worth 100 plus million.
So unasema Jalango haikuwa 100 plus.
Unaona? Oh, ndio najaribu kukwambia. Uniambie ati ako 100 plus saizi ama 200. Saizi sikatai inaweza kuwa amefika kwa sababu ya ako ameingia kwa serikali na unajuanga serikali hivi inakuanga huko kuna pesa, ile ni mkopo ya pesa ndugu yangu. Huyu jamaa hajaingia serikali, amepata wapi pesa yake?